Niambie basi mke wangu, kimekukuta nini? Mi bado nina shauku, nataka kufahamu juu ya upofu wako huu. Ulizaliwa nao, umekukuta tu katika njia yako ya kuendelea kuishi katika maisha, ama nini hasa kisa mkasa kilichokukuta? Niambie basi.
Kiukweli mume wangu, hali hii sikuzaliwa nayo, nilizaliwa nikiwa mzima. Nakumbuka ilikuwa ni majira saa 7 mchana, natoka shule. Wakati nipo njiani, wakati narudi nyumbani, nilisikia vibaya na kuumwa ghafla bila kujifahamu nini kinanisumbua. Nikapelekwa hospitali. Baada ya kupelekwa hospitali, nilipoteza fahamu, nikawa sijielewi, sijui kinachoenda wala kinachorudi. Nikawa nipo tu. Baada ya kuja kushtuka na kupata fahamu zangu, nilikuta ni kipofu, sioni. Nikajaribu kumuuliza baba ni nini ambacho kimenisibu, akaniambia nitakiwa nikupeleke sehemu nyingine tofauti hapa kwa ajili ya kufanyiwa matibabu, lakini mimi sina uwezo wa kupeleka sehemu nyingine. Imenibidi nibaki hapa hapa, nikaendelea na hali hii bila kupata ufumbuzi. Inaniuma sana mume wangu kila nikifikiria nini kimenisibu. Lakini baba hakuwa na uwezo, ndio maana baada ya kukosa matibabu ambayo yalihitajiwa nifanyiwa, nikawa katika hali hii, sioni. Naomba unisaidie katika kipindi hiki kigumu. Nahitaji kuliwazwa na wewe kwa sababu wewe ndio mwenzangu. Naomba msaada wako.
Yanaweza yakapoa, ila kwa hapa inakuwa imeshindikana, isipokuwa nitakupa maelekezo mpeleke Dar es Salaam kwa matibabu zaidi ili aweze kupona.
Ndio. Sawa. Wallahi dokta, mi nakushukuru sana na nitafanya kama ambavyo umeniagiza, na inshallah nitakuwa nakupa habari kwa kila ngazi ambayo sisi tutakuwa tunapita, ili kusudi kuweza kupata maboresho zaidi na kuhakikisha kwamba afya ya mke wangu inatengamaa na anarudi kama alivyokuwa mwanzo.
Sawa.
Kwa vile dokta, we niandikie tu sasa hivi hivyo vidonge ambavyo yeye ataweza kutumia na vitaweza kumsukuma msukuma kwa hali yake mpaka tutakapofika sehemu ya matibabu ambayo utanielekeza.
Sawa, asante, usijali. Muda huu kwanza hivi vidonge ambavyo hapa nitaviandika, nitampa huyu mama ili viweze kumsaidia angalau kwa muda wa wiki na ujiandae kwa safari.
Sawa. Sawa, nitashukuru.
Nimependa utendaji wako wa kazi. Yaani toka ulipoingia, alhamdulillah, kazi naona zinaenda vizuri kabisa.
Nakushukuru sana bosi. Nafarijika kusikia hivyo. Nafarijika sana moyoni mwangu.
Nafikiri hakuna tatizo lolote pamoja wewe na wafanyakazi wenzako.
Kwa upande wa wafanyakazi wenzangu, naomba nikuhakikishie kwamba hakuna tatizo.
Lakini mimi binafsi nina tatizo moja.
Kuna nini tena? Nini tena hicho?
Naomba msaada wako. Nahitaji kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya tiba ya mke wangu.
Pesa.
Pesa bosi.
Hivi toka kuanza hizi kazi, unaonaje huko kwa mhasibu kukoje huko ndani?
Mpaka jana nimezungumza naye, anasema mfuko ni mzuri. Mfuko uko vizuri, na ndio maana nikakuomba wewe bosi.
Nimefurahi kusikia. Kwa sasa nenda kama mhasibu, atakupa kiasi chochote cha fedha ufanye operesheni. Halafu lakini kurudisha ni muhimu.
Wala usitie shaka bosi.
Kwa sababu sisi tunataka mfanyakazi awe na hali nzuri pia na kwa familia nyumbani. Kwani nyumbani kwako sawa basi na kazi itaenda vizuri. Na nataka nihakikishe kwamba wafanyakazi wote wako katika hali nzuri kabisa. Kwa hivyo hilo sio na wasiwasi kwa hilo.
Basi nakushukuru sana bosi. Nakushukuru sana bosi.
Ila hana shaka. Ondoa shaka, tuko pamoja kwa hilo. Muone mhasibu.
Asante sana. Asante sana. Sasa nita nikitoka hapa nitamuona mhasibu.
Sawa, niko ndani mimi kwa kazi nyingine.
Asante sana bosi.
Kuna nyingine? Sijali ofisi yako bosi hii.
Eh?
Ofisi yako hiyo.
Eh?
Ofisi yako hii.
Kule kwetu imeshindikana kabisa. Ndo madaktari wameshauri tuje huku. Huenda saa kheri Mungu akajalia mke wangu akarejea kuona.
Sijakuelewa unasema nini?
Ndio hivyo tunamuomba Mungu, asa kheri atajalia mke wangu ataona tena. Kule kwetu Pemba imeshindikana. Sasa huku Dar es Salaam kidogo kumeendelea. Huenda inshallah akaona tena huyu. Kwa hiyo naomba upokee ujio wetu dadangu.
Au unataka kufanya nini? Unataka kufanya nini?
Si nimemleta hospitali
Umlete wapi? Wewe unajitia wazimu wewe. Kama mgonjwa ameshindikana kwao, eh? Wazee wake wameshindwa, wewe utaweza? Yule kipofu toka alivyozaliwa, eh? Wewe unaweza kubadilisha ukweli ambao Mungu amempa?
dada.
Unaweza? Una karama gani unaweza kufanya yapone?
Lakini si ndio huyo Mungu tu.
Unataka kuharibu pesa, fisadi mkubwa wewe. Sasa ninakwambia hivi, hizo pesa zako ni heri ukagawie watoto yatima kuliko kujitibia jitu lililokubu ugonjwa. Wewe unaweza kutibia ugonjwa sugu wewe? Eh? Nakuuliza, usiniletee uchuru ndani kwangu. Unanifahamu uzuri?
Lakini dada.
Shut up. Nimesema. Taki mambo ya kijinga jinga. Haribu haribu pesa. Unaharibu haribu pesa kwa sababu gani? Eh? Tibia nani yule? Mwache na upofu wake. Na kama chikana mwache ukawe mwanamke mwenye macho yako yalikuwa mzuri.
Karibu.
Asante. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Hali yako?
Nzuri tu.
Mzima kabisa.
Mzima wewe?
Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu.
Alhamdulillah.
Karibu.
Mmemkuta Kasman?
Hayupo.
Hayupo. Na mkewe je, yupo?
Pia hayupo.
Wote hawapo. Okay, basi sawa. Unaweza kunifungulia mlango.
Eti
Fungulia mlango niingie ndani.
nikufungulie mlango ingie ndani ukapumzike.
Ndio.
Kama nani? Tena kutia amri. Wakati mimi sikujui kiniambia kufungulie mlango utashangaza.
Unasema?
Ndio hivyo ninavyoongea.
Eh?
Hujanisikia?
Sikiliza, mimi humu kuna chumba changu ambacho nimewekewa. Nikitoka shamba siku zote ndio ninacholala na funguo yangu ninayo hapa. Sawa eh? Naomba unifungulie mlango ni ndani nikalale.
Tayari ushamaliza. Ah?
Naomba unifungulie mlango niingie nikapumzike.
Wewe nikufungulie mlango kama nani? Na wakati sikujui, unijui au nani ambaye atakaonibaki umejua kama huyo Osmani hayupo?
Naomba tu uende. Kama watoka kijijini sasa hivi mdadala vipo, nenda.
Dada, naomba ufungue mlango. Please, naomba ufungue mlango nikalale. Naomba nifungulie mlango.
Sasa pigana na geti, ongea na geti.
Nifungulie mlango nikalale. Mimi nimechoka, nakwambia natoka shamba, nataka niingie ndani nikapumzike.
Ila unijui. Sasa si urudi kwenu tu shamba.
Hapa ndio nyumbani, nikifika mjini siku zote nikija nalala huko na funguo yangu hii hapa, funguo yangu hii hapa ya chumba changu.
Sikujui na wala sikufungua. Basi kama unafungua fungua.
Nifungulie mlango nikalale.
Si unafungua?
Dada, nakuheshimu sana najua.
Hata mimi nakuheshimu, ndio maana nikakusemesha kwa ustaarabu pia.
Wewe dada, wewe.
Shika adabu yako wewe.
Unanipiga?
Ukome tena ushike adabu yako kama toka kijijini, umefundishwa kijijini hujafundishwa watu. Kwenda zako.
Unanipiga unanijua wewe?
Umekuja kupiga.
Unanipiga unanijua?
Wewe umeugua kichaa na una wazimu.
Unanipiga mimi?
Taadab. Tena kama ramanini ongea na geti basi.
Unanijua vizuri mpaka unanipiga? Pita kwenda kulala wapi sasa? Eh?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Karibu.
Asante. Basi niko ndani. Vipi? Safi. Lakini hebu nikuulize swali. Marafiki gani wengine wanakuja hapa, unamsalimia mtu analeta mapozi kupokea mkono wangu kweli? Ndio Uislamu uliofundisha hivi? Au aliingia uzuri wake? Makina nampa mkono hivi, salamu alaykum, wa alaykum salam, vipi bibie? Haya, kupokea mkono wangu.
Wewe utakuwa lini? Kwani kila unayemwona naye lazima umpe mkono? Wengine hawataki kuchukuliwa bahati zao kwa taarifa yako.
Yamekuwa hayo tena.
Hayo hayo.
Sasa kosa langu nini hapo, kumsalimia, kumsabahi au nini?
Mwanaume wewe, hivi ngoja nikuulize. Mwanamume wewe huoni kichaka haja inakushika?
Ya, sasa hivyo sio mzuri bwana. Yaani mimi kila jambo, yaani kila wakati una wivu.
Ila tabia haina tofauti na ngozi. Hivi wewe mwanaume, unajua kama utakuja kutongoza mpaka majini? Wewe mpaka majini utawatongoza.
Kwa hiyo naye nimemtamani. Kwani nakosa nini?
Si macho yale yamekutoka. Hauni. Hata vae miwani pale, apewe miwani ile cyborg yaone. Kipofu, lipofu.
Una marafiki wengi.
Na kueleza si rafiki yangu ile wifi yangu.
We. Ndio yule wifi yako alikuwa akisema.
Na mshangaa hata huyu kakangu sijui atakaenda kumwokotea wapi. Sijui kamtongoza usiku ya Rabi, sijui alivaa miwani, sijui alibahatisha alimpapasa, hata sijui. Mwenzake kwenda kutafuta vijana mke, yani unajua ile kisichana, wasichana kibao mjini sasa hivi. Mimi na laali, mabanati, watoto wa mjini kibao, watoto wazuri. Kaenda kutafuta jongoo kaja kulitia ndani. Mimi wakati mwingine nali kiniambia nilipeke chooni mimi. Basi tu yani ndio hiyo, sina jinsi. Wakati mwingine binadamu unanijia. Lakini wakati mwingine maskanga yangu yakinipanda, iko siku nitamtia hata kwenye shimo la karo mimi aingie. Nimechoka. Ananitia aibu, naanzaje mimi kuambia watu ufi yangu yule?
Se.
Halioni jongoo la nini mie? Kichefuchefu.
Lakini mzuri.
Muoe. No. Una unachokiacha usiojua. Unajichekesha nini? Za ukosefu wa akili. Ovyo. Muoe.
Wigo.
Wanaanzaje hivyo? Mzuri. Wanaanzaje hivyo sijui nini?
Kizuri kula la wenzio.
Nini?
Kitu kizuri.
Viko pakula na ndugu sio mume. Nakueleza, unafikiri masiara? Viko pakula na ndugu sio mume. Sasa kama kizuri kula na ndugu, nakwambia na mimi rafiki yako mwenye mijicho namchukua.
Tarogwa nyumba hii uchanganyikiwe.
Naogopa kurogwa. Mimi siogopi kurogwa, sharogwa zamani mimi hapa nilipo. Labda chizi umroge tena. Na wazimu unajitia babaifu. Nakueleza, ukichukua na mimi nachukuliwa. Kwani mwana mimi nimeghairi.
Haya. Vipi huko ulikotoka? Umefanikiwa?
Ndio, hivi tunashukuru tumeenda vizuri tu.
We. Unajibu umefanikiwa wewe unaona? Eh? Unajuaje wewe mambo kufanikiwa na kutokufa? Sijakuuliza wewe. Sawa?
Pole bibi. Nasikia? Relax. Mzoee mume wako. Ndio alivyo tangu utoto wake ndio hivyo. Lakini hana roho mbaya. Nasikia bibi wangu? Mzoee tu, ndio kawaida yake. Sawa bibi? Relax, utapoa.
Bwana maji ya baridi hayo. Unajua kitu gani ndugu yangu? Huu unaitwa nini ule? Kufa kuona sio.
Mwanangu.
Nachoma huu. Sikiliza. Bana, ndugu yangu sijakuhadisia.
Wewe siku zote uko hapo hujanihadithia nini?
Si bwana Athmani kuna mjini?
Inabidi ujeenda mjini.
Na ile funguo aliotupa. Bwana Athmani kufika kule na tukuta mtu mkeni shenzi ya afiriti.
Bwana we.
Bwana Athmani kwa wapi siku hizi? Yuko mjini. Kana kule akatokea chumba tena cha kipate kule mlale.
Mimi nakumbuka siku ile alituambia.
Alafu sasa nikujokosea nikasema leo nitalala kwa hiyo nikazunguka pale sokoni nikaacha cha mazao nikasema hapa nikitoka hapa tu najua ndio zangu lala muda ushapita tena magari hamna tena. Unaona kitu ambacho kilichotokezea yule mwanamke kanifanya ushenzi wa hali ya juu, kanikomelea mageti.
Ni kweli.
Yaani ninge
Ukumpiga?
Huko kuna mageti nitakapita vipi pale?
Ina maana huo ukakamavu wako wote umeshindwa na mwanamke.
Kuna mageti yale nitakapita vipi? Sio hivyo, sio hivyo. Tatizo hili. Wale mageti yale, wale mageti yale.
Salumu. Salumu. Mimi kama mkabidhi wa nyumba siwezi kushindwa na mwanamke.
Nyumba imefungwa na mageti.
Nashangaa kapewa funguo hapo.
Nitakapita vipi?
Amepewa funguo, tumekabidhiwa, tumekuwa siku yote tukifika mjini tumechelewa kurudi nyumbani. Tuna funguo yetu special. Tukienda mjini tu tunapewa. Huyu bwana leo kashindwa.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Tuliambiwa hivyo na funguo kweli nilikuwa nayo, sawa? Lakini funguo ni ya chumbani, si mlango wa nje. Mlango wa nje nyumba yake ni mjini, kuna mageti. Yale mageti mimi nitakapita vipi? Eh? Nitakapita vipi? Kashajikomela ndani ndani kwa
Kama mfungwa sokoni tena.
basi bora mimi nirudi zangu sokoni kwa wenzangu.
Ala sokoni kabisa nje.
Babu.
Maisha
Pole sana lakini.
Pole. Sasa huu mnazi huu.
Lakini nyie mnapiga mnazi, mimi na mbuzi wangu huyu hapo kwanza sijamweka sawa.
Unasikia?
Nyie endeleeni, endeleeni.
Unasikia? Haya hizo kamba zako. Mnazi. Sawa? Kwanza utaweza kwenda kupanda kwale na ushaenda mjini wewe?
Wewe mimi mpanda mnazi wa nini wewe? Ama wewe unapanda mnazi wangu wewe. Wewe unapanda mnazi kwani? Wewe si mnazi wako. Panda mwenyewe. Mimi mnazi wangu uko nyumbani kwa ya haya nimechukua mwenyewe shamba. Nitaenda kupanda nyumbani mnazi.
Usitoka kama dafu.
Hapo tena hapo.
Nakwambia tena usitoka mbele nikupe dafu.
Na mimi nyumbani si bwagi dafu. Na waga nazi tupu.
Poa. Mbuzi mwache bwana mkubwa wewe kutoka.
Hata nyie mnafikiria.
Mimi nataka bora tuoane kabisa. Mume wangu wa ndoa, uwe mke wako wa ndoa kuliko kuishi hivi muda wenda tukapoteza
Acha kuharakia maisha.
bado mapema.
Una sasa nini?
Muda wenda lakini
Ah, si tunaenda nao pamoja.
hiyo itakuwa ngumu. Bora tufanye jambo ambalo hata jamii itafurahika kuliko kuishi hivi kila siku. Mimi nishachoka.
Nitakuoa kama nilivyokuahidi Fatma.
Lini?
Sasa hapo lazima tupange. Tuweze tukakurupuka hivi hivi.
Sasa tupange basi tumalize.
Hayo ndo maneno. Lakini sio sasa hivi.
Lini?
Tushamaliza ile kazi yetu.
Ipi?
Sawa.
Sema utakwenda wapi?
Lakini kwani safari mimi nikienda wewe ni mume wangu itakuwa vipi?
Ah, kuna mambo yataharibika. Usinune. Hey. Fatma.
Mimi sitaki hivyo.
Sasa unatakaje?
Sasa nataka tulimalize hili swala, tutakuwa hivi mpaka lini?
Tumeweka mikataba unajua.
Sasa nakupa wiki moja langu mimi. Tulimalize. Hujaweza kulimaliza basi mimi nitaondoka.
Unataka uniache? Ah.
Sasa nifanye vipi?
Sikutoi bwana. Hapa hata ije gari ya polisi.
Mimi nitaondoka, nitakwenda.
Uendi. Sasa kuniacha mimi?
Naweza yeye. Hutaki tulifanikishe tulipanga.
Nitaona. Nitaona.
Haya.
Utaharibikiwa na maisha. Utarudi hapa hapa. Mr. Hivi, basi nisamee.
Si kirahisi.
Wakati hapo niko na chumba kingine pembeni hapo.
Ina maana nataka hivyo nikasirike ili tutafute chumba changu.
Ah, sijali. Nitakuona.
Sasa lini?
Sababu miezi
Miezi miwili.
yeah.
Si wiki wala si siku mbili.
Miezi miwili. Ukisharudi safari yako.
Shemeji, yani nimehangaika.
Ah.
Ndio.
Hapana bwana, huku mjini bwana. Wewe ulikuwa unipigie simu ningekuja na gari hapo stendi, nikakuchukua nikakuleta nyumbani.
Ila kwa ulivyo maarufu nimefika.
Karibu sana lakini. Vipi nyumbani huko?
Hawajambo wote.
Wote kabisa. Hai, nashukuru sana bwana. Na yule kale kadogo chenu cha mwisho kale. Kitundu kabisa kile. Inasumbua. Sawa, wewe karibu, ila tatizo moja kwamba dada yako leo hayupo hapa nyumbani. Ameondoka hapa, nadhani kesho kutwa ndo atatia timu.
Sawa shemeji. Yaani nimetoka huko nilijua leo nitabakia hapa.
Sasa uende wapi?
Kwa vile dada hayupo mimi acha.
Ah, kuna nishafurahi bana, nishapata mtu wa kunipikia. Najua leo manjumati ataendelea kama kawaida baada ya kuyakosa siku mbili tatu.
Siwezi kubakia shemeji.
Hakuna bwana, shemeji yangu leo. Siko tayari uondoke, wewe bakia tu bwana. Nyumba ipo, chumba chako kipo kama kawaida. Au huniamini mimi?
Hapana.
Shemeji yangu, naomba ubaki.
Hapana.
Sasa kwa nini?
Mimi siwezi kubaki.
Sasa utaenda wapi?
Acha tu niende.
Nimekusudia nyumbani.
Ndio, lakini
Unaweza ukaacha kidogo tukazungumza.
Usijali, wewe zungumza tu. Yuko naendelea endelea kidogo kidogo. Ongea tu nakusikia.
Umewahi kujiangalia kwenye kioo?
Yeah. Kila siku najiangalia.
Halafu ulivyojiangalia uliona taswira gani?
Kiukweli mimi najiona binadamu wa kawaida tu kama wenzangu walivyo, ndio mimi najiona nipo hivyo.
Basi mimi leo nikwambie, wewe ni mmoja kati ya wanawake wazuri sana ambao macho yangu amepata kuwaona. Hivi kuna mwanaume yote aliyokuambia kama wewe ni mzuri sana? Okay, mimi nakuona mzuri sana. Basi mimi nataka nikuzoee. Tafadhali. Unielewa?
Haya, kimezidi nini? Eti. Nauliza kimezidi nini?
Umesema glasi iko wapi?
Usijitie kigugumizi. Unaongea vizuri tena maneno yako yananyooka. Na kama kwenye ubao basi ni herufi kubwa kwa maandishi meupe ya chaki. Ongea, ulikuwa unaongea nini?
Tafuta glasi.
Aha.
Iko huku.
Kwenye
Ujuzi na kwa glasi wewe.
Samahani.
Alikuwa anakufundisha nini? Kupika? Naongea na wewe. Jongo uliazima macho. Alikuwa anakufanya nini? We mtoto unaongea vizuri, usinichimbe wala usinichure wewe. Fisadi mkubwa wewe. Alikuwa anasema kitu gani? Nataka ukaseme alikuwa anasema nini? Ehe.
Hapana, mimi alikuwa ananiuliza hivi, unaona vizuri? Unaona vizuri? Nikamwambia eh.
Uye dokta eh? Si ndio?
Nisamehe, nisamehe.
Othman. Othman.
Naam. Naam dadangu.
Nasema kama vipi? Yaani leo upange vitu vyako na mke wako mpange. Kuanzia kesho sitaki kuwaona ndani ya nyumba yangu.
Lakini dada, si unajua si tumebakiza wiki moja tu hapa ya dawa. Wiki moja tu, tukimaliza wiki moja si tutaondoka zetu. Hamna tatizo mimi nafikiri katika hilo dadangu.
Mimi wiki moja sielewi. Dawa gani mnazomaliza? Mke wako sikaja kipofu hapa na anaondoka anaona. Dawa gani ambazo nyie hamjamaliza? Sikila nikwambie, mimi sitaki kiru kwenye nyumba yangu. Mimi sitaki kulitoa tafrani ndani ya nyumba yangu. Nilichosema ndo hicho, mbebe virago vyenu jao. Nini?
Ngoja dadangu nikwambie.
Ehe.
Hiyo ni wiki moja unaosema we labda sisi tuondoke. Tutaondoka hapa tutakwenda Pemba, kutoka Dar es Salaam mpaka Pemba. Angalia kosti yake, mimi na mke wangu. Tukae kule wiki moja. Then turudi tena Dar es Salaam. Angalia tena gharama zake dadangu. Kwa nini tusimalizie tu tukae hapa? Huoni kama itakuwa hasara hiyo dadangu?
Sikiliza nikwambie, ina kosti nini? Hapa hamna East Coast wala TMK. Hapa ninachosema nyumbani kwangu utoke. Heri hasara yako ya pesa utatafuta utapata kuliko hasara ya mume wangu. Samahani. Huo urefu wako usikudanganye. Umenielewa vizuri eh? Wewe mwenyewe unanielewa toka tulikotokea. Mimi sina mwanamke sina mwanaume. Ukinizingua tunazinguana. Ninasema hivi, nyumbani kwangu sitaki jao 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 margea, nendeni. Nadhani umenielewa, nimeongea kwa herufi kubwa. Sitaki. Usio kasema na kugombanisha, mwachane na mke wako. Nimeongea kikubwa. Go out.
Mzee Msisiri! Msisi wa Msisiri!
Rau, vipi?
Baba. Baba.
Wewe Rau vipi lakini?
Naona baba.
Unaona?
Naona.
Acha kunitania. Unaona kweli?
Ni kweli mzee.
Kaja au kweli unaona?
Baba naona.
Hizi ngapi?
2, 2, 3, 5.
Hizi. Hizi. Oh! Kweli unaona mwanangu, unaona? Unaona? Unaona mwanangu? Karibu. Karibuni baba.
Asante sana mzee. Asante sana mzee. Tumefurahi mzee. Tunafurahi kukuona mzee.
Asante, asante. Mimi nimefurahi sana. Nimefurahi sana wanangu.
Sasa vipi?
Salama bosi.
Hujambo?
Sijambo.
Habari za kazi?
Kazi alhamdulillah.
Vipi mafaili unashughulikia vizuri?
Mafaili yako poa.
Sawa. Kuna tatizo gani?
Bosi, unajua ofisini kwetu tuna upungufu wa wafanyakazi.
Ndio.
Na ukizingatia kazi zetu hapa ofisini nyingi na sisi tuko kidogo.
Kweli.
Kama itakuwa pana uwezekano tuongezee wafanyakazi.
Aongezee mwingine. Usijali. Hilo swala mimi nitashughulikia.
Haya, haya, kazi njema.
Sawa. Kazi njema.
Usiogope. Unaitwa nani?
Naitwa Rao.
Kule kijijini?
Yeah.
Mbona umebadilika sana?
Yeah, ni kweli.
Kuna mbona ulikuwa uone, ulikuwa kipofu kabisa, yaani na gongo. Sasa hivi unaona kwa macho yako unatembea vizuri. Yaani
Nimepona, unajua Mungu mkubwa.
najua. Sawa, hongera sana na pole kwa usumbufu. Lakini sasa unajua, pamoja na hayo mimi nimekupenda.
Sikiza kakaangu, hicho kitu hakiwezekani.
Kwa nini?
Kwa sababu tayari mimi na ndoa yangu na nina mume wangu. Na mume wangu nampenda sana.
Sijakwambia kama mmeo umpendi. Pamoja na hayo lakini mimi nakupenda na kuhitaji, nahitaji kuishi na wewe.
Sikiliza.
Wewe sasa hivi nimechoka na tabia zako.
Sikia nikwambie kakangu. Huyo mume nilionaye alinioa wakati mimi ni kipofu. Na yeye ndo alosababisha hii hali mimi nikawa saizi niko mzima.
Yeye kasababisha hayo, mimi nitasababisha mengine zaidi. Sasa
Na nampenda sana mume wangu, siwezi kumfanyia kitu cha ajabu chochote.
hata mimi nitakubadilisha. Mimi nitakubadilisha pia.
Haiwezekani.
Basi sawa. Naomba basi hata namba ya simu.
Mimi sina simu. Niache.
Mimi nitakupata tu. Mr. AB. Lazima nikunase.
Maendeleo mazuri na mafanikio ni lazima tushirikiane. Umoja na mshikamano, wanasema unity and solidarity. Kwa kufanya hivyo ndo tutaweza kupiga hatua kwa haraka haraka. Sijui tunafahamiana?
Kiupande wangu nashukuru sana. Niko tayari kutoa au tuko tayari kutoa mashirikiano ya hali na mali kwa kuwa ni wajibu wetu kama wafanyakazi kutoa mashirikiano kwa yoyote yule. Na pia professional zetu zinaturuhusu kufanya hivi.
Mashirikiano.
Tumekuelewa vizuri sana bosi. Labda kiupande wangu mimi nashukuru sana, na nafikiri kwa vile wewe umetukuta sisi hapa, kadri siku zitakavyokwenda mbele utazidi kutuelekeza kile ambacho wewe unakihitaji tufanye bosi.
Ndio, ndio. Hilo halina shaka. Ndo ushirikiano ninaokusudia.
Kiupande wangu napenda kusema kwamba karibu sana na tuko tayari kutoa mashirikiano ya hali na mali kwa sababu ni professional zetu kufanya kazi na ili tuoneshe efficiency katika kazi. Kama tulivyoshirikiana na mwanzo, basi tutashirikiana na wewe kihali na mali. Nashukuru sana.
Basi mimi nawashukuru sana.
Karibu sana.
Asante sana bosi.
Muendelee na majukumu bwana.
Nashukuru sana.
Sawa?
Asante sana.
Asante bosi.
Kazi njema.
Amen.
Asante.
Ha?
Haya.
Sasa nilichokujia ni kitu kimoja. Huyu Othman Kondo ofisini.
Yupo na mchapa kazi sana kabisa kabisa.
Ewa, sikiliza sasa. Yule mtu bwana, nataka umfukuze kazi.
Kwa nini tena?
Ana matatizo. Wewe hujamuelewa?
Mbona nifanye kazi nzuri?
Mr. Hafiz. Ulipokuwa na shida ulikuja ofisini kwangu nikakusaidia. Leo mimi mwenzako nina shida. Nimekuja ofisini kwako, nahitaji msaada wako.
Mbona una tatizo gani?
Wewe mtimue kazi baadaye.
Mbona unanipa mtihani mkubwa mzee?
Ninachokihitaji ufukuze kazi.
Sawa. Tutafanya kazi yako hiyo.
Nashukuru.
Lakini umenipa mtihani.
Usijali.
Tuko pamoja kwa hilo. Asante. Hakuna ziada.
Sasa hamna.
Hamna tatizo, kazi mtaifanya. Karibu sana basi.
Hebu nipeni ripoti, mnaonaje utendaji wa kazi, utendaji wangu wa kazi? Performance mnaionaje? Hebu niambieni.
Kwa kweli bosi, mpaka sasa hivi tunaendelea vizuri. Na nashukuru sana toka siku ulioanza kazi hapa, kila kitu kwetu kinaenda sawa bosi.
Inaonekana bosi ulikuwa umefanya kazi kwa kipindi kirefu sana, umekuwa mzoefu Kwa kufanya.
Sikilizeni vijana, unajua hizi sisi ni professional zetu, na kuhakikishieni kama nilivyowaambia mwanzo kwamba sisi hatukuomba hizi kazi kwa kubahatisha. Hii ni professional, tuna uwezo wa kufanya kazi.
Asante sasa hizi. Salama. Kondo.
Naam.
Kutokana na kikao tulichojadiliana leo cha kamati ya ofisi hii, kuanzia leo hutakiwi kuripoti tena ofisini hapa, na tumeshakufukuza rasmi kwa muda usiojulikana. Kwa hivyo kuanzia leo hutakiwi kuripoti tena hapa ofisini. Umefahamu hivyo?
Bosi, ngoja, bosi. Subiri kwanza bosi.
Mimi kazi yangu nimalizie.
Subiri kwanza.
Bwana.
It's true, bosi hawezi kutania vitu kama hivyo. Bosi lazima jamaa kashafanya skendo.
Eh bwana wewe.
Kabisa kabisa.
Lakini hii inapendeza. Kwa sababu toka siku aliyoanza kazi huyu jamaa hapa, hatuna raha kabisa. Hatuna raha bwana. Eh? Leo anakuja hapa anatuambia hivi, mnaonaje habari za kazi? Yaani nimekaa kama kima hivi. Hatuna raha.
Maana kwanza anakuja hapa na mikono yake. Yaani ni sheria tena.
Mara mnatuuliza sisi, mnaonaje habari za kazi? Sasa mnatuuliza sisi. Wakati wewe ndio bosi. Mwacha aende. Atatuomba hata hela ya karanga sasa. Twende bwana.
Lakini dada, Mungu ni mkubwa eh?
Ni kweli mdogo wangu, maisha ndio naishi zamani na sasa hivi ni tofauti. Sasa hivi najisikia ni mtu mwenye furaha, roho yangu imefarajika sana. Yaani hata wewe nakuona.
Kweli eh?
Kweli mdogo wangu, nimeona.
Kweli? Ni ngapi?
3, 2, 10.
Itabidi unyanyuke ukamsikilize.
Na sio kawaida yake. Vipi? Mume wangu, una tatizo gani mume wangu? Una tatizo gani? Niambie basi.
Nimesimamishwa kazi. Habari bosi. Vipi bosi wangu, inakuwaje?
Safi bwana.
Unaendelea nini hapa? Mbona getini kwangu?
Hii ni nyumba kwako.
Ndio.
Sasa mimi nimepewa maagizo na mkurugenzi kwamba nyumba nije nikomee.
Ukome?
Nikomee nyumba.
Sasa kaka, utakomeaje wakati si ndani tuna vitu vyetu?
Mimi hayo siyajui. Kwa sababu
Mimi mwenyewe unajua sielewi.
basi mimi nitakuwa sina makosa yote, lakini mimi nimekomea nyumba na hapo ndani nimeweka kufuli kubwa kabisa ambazo hamwezi kuingia ndani.
Wewe maagizo yako akupa nani?
Mkurugenzi wa ofisi.
Ili ukomee nyumba.
Ndio.
Mke wangu unamuelewa wewe?
Alafu utakomeaje wakati si ndani tuna vitu vyetu?
Vitu vyenu mtaelewana na mkurugenzi. Mimi haya yanihusu.
Lakini sio sheria hiyo kaka. Mlikuwa mtuletee taarifa mapema, tukunje vitu vyetu, tuwapishe.
Taarifa mlishapewa na mnajua kila kitu kuhusu hii nyumba. Kwa maelezo zaidi tafadhali nendeni ofisini, mtaonana na mkurugenzi na kila kitu kitakuwa.
Ah, kaka, lakini sio staarabu na mvua hivi
Sasa kaka, tutaenda wapi na hii mvua kama hii tutaenda wapi?
Hamna hata mimi naenda wapi na mvua mnafikiria sasa hivi?
tunaroa. Eh?
Nenda kwangu. Mtajua wapi mtaenda. Mimi siwezi kuhusika na mada hiyo tena.
Kaka, sio staarabu bwana.
Hamna.
Eh?
Hata mimi mvua naiona vile vile.
Sasa ndugu yangu tutaishia hapa nje na mvua hivi.
Sasa sasa nitakuwaje mume wangu?
Iweje mke wangu na sendo hivyo tena? Mimi sijui hata tunafanyaje.
Niache kwanza, nimeshachanganyikiwa tayari.
Unachanganyikiwaje mke wangu, na ndo wakati wa kuwa pamoja huu tukajua tunafanyaje, wewe unachanganyikiwa nini? Ndio hivyo ndugu yangu bwana.
Da.
Mwisho nimeamua tu nirudi mjini, nani kijijini huko.
Unajua kama unavyonihadisia ni kama naona kama ni ndoto hivi yani. Sielewi vizuri yani. Hivi hasa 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 ni kitu gani hasa?
Mimi nimeamua kurudi kabisa kabisa. Nimerudi, niko na mke wangu, tupo kwa mkwe wangu. Nimepoteza kazi, nyumba nimepokonywa, nipo tu. Nimekuja hapa, nahitaji mashirikiano yenu rafiki zangu, kama mwanzo au kuliko mwanzo.
Pole sana ndugu yangu.
Asante.
Ila hapa makaribuni na nilikuja mjini kule nikakutana na dada mmoja anifukuza kama mbwa.
Hebu acha hizo habari. Hizo acha hizo habari. Hizo acha. Cha muhimu wewe cha kuzingatia kwamba mimi nimerudi, nahitaji mashirikiano yenu.
Usijali bwana Athumani.
Nakushukuru ndugu yangu.
Karibu sana.
Asante sana.
Na gari ya ng'ombe ile pale mpya. Ile nyingine imetoka nayo kiraka. Kwa hiyo usio na wasiwasi, kama kawaida tunapiga mpini.
Pijo ile.
Ile pigo. Karibu sana bwana.
Asante baba.
Subiri nataka nitie udhu hapa msikitini. Sio tena msikitini pamoja?
Time.
Rao, karibu. Karibu mama, karibu. Karibu. Mbona na mizigo hivi? Vipi? Mama, karibu. Karibu mamangu. Kaa mama. Kaa. Mbona hivi juu usiku wote huu jua limekutwa? Kwema ulikotoka mwanangu?
Osmani kafukuzwa kazi.
Na mume yuko wapi?
Yupo hapo kapita kwa jamaa zake, atarudi hapa.
Atakuja eh?
Halafu na nyumba ambayo tulikuwa tunaishi pia imechukuliwa na kampuni.
Basi mama, hilo sio jambo la kusikitika sana mwanangu. Mungu anaweza akakupa, Mungu akakunyang'anya. Madhali mmekuja hapa nyumbani, hapa nyumbani kwenu. Karibuni. Kidogo nilichokuwa nacho tutakula wanangu. Tatizo nini? Achukua mabegi ingiza ndani. Hilo halina mashaka. Kidogo nitachokipata tutakula wote wanangu.
Haya mwanangu, sasa hapa mambo yetu ndio yanakaribia kufika ukingoni. Umesikia? Sasa hapa ndio tunakwenda hapo mzimuni, tunaenda kupeleka hayo mashtaka yako. Tumefahamiana mwanangu? Haya, kamata. Kamata, usiogope. Kamata. Kamata baba, kamata. Usifanye, kamata huyu. Ehe. Ewa. Haya, twende zetu hapa. Karibu ya mwenye nyumba, hodi ya mgeni, hodi ya mgeni, hodi ya mgeni. Karibu ya mwenye nyumba, hodi ya mgeni. Haya, sasa hapa baba tayari tumeshafika.
Nasikia? Kwa hiyo hapa wazee, tawireni, tawireni tawi. Nimekuja na kijana huyu kaja kunisikitikia matatizo yake, mimi nimeyakubali. Kwa hivyo nimeyaleta kwenu nyinyi hapa watu wazima, mumtekelezee na nyinyi nawaombeni shida zake. Ah, lete hiyo. Oh, hapana shaka umekubalika. Oho, kamata. Eka hapa. Chukua. Nasema kazi sio kinua ngongo, emi yasitendewe, enigeukapo nigeuke ng'ombe niote pembe. Sasa baba, pindipo utakapofanikiwa na matatizo yako haya, utatuletea nini hapa?
Nakusikiliza mzee.
Utuletee ng'ombe mwekundu do,
Ng'ombe.
mwekundu do, dume.
Nimekubali mzee.
Umekubali? Yeah. Asanteni sana wazee, nashukuru kwa kunikubalia ombi langu. Asante. Nenda haraka, utakapoilenga baharini ikizama, ujue mambo yako yameharibika, lakini ukiona inaelea hii, ujue mina alfaidhina, mambo yako yote mazuri. Haya, nenda.
Vipi?
Safi tu mzima mzima za kwako.
Naona una tembea tembea, unaenda wapi?
Ya, naenda hapo mbele kidogo, lakini sio mbali sana.
Sasa huoni kama unajichosha kutembea kwa miguu hivi?
Ni kweli.
Vipi? Unanipa shida, yaani kila siku nikwambie neno hilo hilo, bado hujaamulia tu, kwa nini? Please.
Sawa.
Nakubali. Kweli?
Rau. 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 Ndo nini sasa? We Rau, sinakuita mke wangu. We Rau. We Rau, sinakuita. Eh? Nimekuita wewe.
Mimi nimeshakwambia. Ndio hivyo hivyo, mimi nataka talaka yangu.
Lakini Rau, hayo unayofanya ni kwa maadili gani?
Kweli
Maadili ya dini gani?
mke wangu Rau, mi bado nakupenda.
Sikutaki.
Lakini wewe si mke wangu.
Huyu mwanangu sijikaharibiwa na nini?
Ni maamuzi yangu baba, nimeamua, nimeshaamua, nimesha.
Bado nakupenda.
Sasa maamuzi kosa lake huyu nini? Kwa nini tuzozeshane wewe na mimi?
Rau, haifai mpenzi wangu.
Wewe si mke mwenzio ati wewe. Huo ni ushenzi. Aga.
Mke wangu Rau.
Nataka talaka yangu, nipe talaka yangu, sikutaki, sikutaki.
Nakupenda.
No, naomba niache, sikutaki, naomba talaka yangu.
Mi bado nakupenda Rau.
Sasa huyu kakosa nini?
Chochote.
Huyu kakosa nini huyu? Kwa nini wataka kuzozeshana mimi kama mke mwenzio? Kwa nini?
Rau mke wangu.
Hayo ni maamuzi yangu, nasema mimi nataka talaka yangu.
Rau. Rau. Rau.
Rau, wewe Rau.
Rau. Rau mke wangu.
Nataka tia saini. Unasema? Tia saini. Othman. Kwa hiyo utatia saini au utii saini? Tulia. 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 Othman. Kwa hiyo uko tayari kuandika talaka au uko tayari? Au uko tayari? Endelea. Zaki na mheshimiwa.
Lete ripoti.
Ripoti kijana bado ajifanyie mjeuri. Ila usiwe na shaka. Na anahitaji kuonyeshwa bado.
Time. Nachokihitaji nadhani nakielewa vizuri. Kama alivyokupa taarifa msaidizi wangu. Ni kuandika talaka. Zaki?
Naam.
Mpe kalamu na karatasi nione kama atakataa. Shika. Kazi.
Bill.
Fanya kazi.
Andika, andika, andika.
AB.
Wewe huwezi kucheza na mimi, mtoto mdogo sana.
Basi bwana, wakaja wakanishika bwana. Yaani walinipiga, nakwambia ndugu zangu, yaani walinipiga. Walinipiga vibaya vibaya, maana mpaka nahisi kama kupoteza fahamu hivi rafiki yangu. Kuja kushtuka sehemu nishafungwa tayari. Wamenitia kwenye maji tafrani, yani wamenionea kweli. Mwisho kabisa, mwisho kuna jamaa mmoja sijui ndo Zaki wanamuita Zaki, sijui jamaa na sura mbaya na roho ngumu, sipata kuona huyo jamaa. Kanilazimisha niandike talaka mshikaji wangu. Kwa lazima.
Eh? Umeandika talaka?
Nimeandika talaka.
Lakini hiyo talaka itakuwa haisihi. Sawa.
Haisihi.
Haisihi hiyo talaka.
Ndio nimeandika sasa, nimetia mpaka saini kwamba mimi nishamwacha mke wangu talaka tatu.
Umelazimishwa. Ila usijali ndugu yangu, inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia, inshallah utapona, sawa.
Wewe bado ni mke wangu.
Yeye bado mkeo. Usijali, Mwenyezi Mungu atakujalia utapona ndugu yangu, sawa.
Mimi najisikia vibaya sana ndugu yangu, najisikia vibaya sana.
Usijali, usijali. Usijali. Pole sana.
Karibu bibi, karibu nyumbani. Nikusaidie nini?
Hivi dada nimemkuta mke wa Mr.
Dada?
AB.
Ya, ndo mimi.
Hapana, sio wewe.
Labda ulikuwa unamuulizia mke wa Mr. AB yupi, wakati mimi ndo mke halali wa Mr. AB.
Hapana, dada yangu mimi ndio kaolewa na Mr. AB.
Unashangaza dadangu. Mimi ndo mke halali wa Mr. AB. Sasa unavyoniambia kama ana mke mwingine unanichekesha, unanishangaza. Na ninavyojua mimi Mr. B mimi ndo mke wake peke yake na hajawahi kuoa dada. Umenielewa? Sasa unanishangaza unapokuja na habari zako, unaponiambia kama unamtafuta dada yako, una shida dada yako, mke wa Mr. B. Unanishangaza dada. Umetumwa?
Hapana, sikutumwa. Ila mimi ninachofahamu mimi, Mr. B kamuoa dada yangu mimi kabisa.
Sikiliza dada, sikiliza. Nadhani umekosea nyumba. Isitoshe nahisi unaniharibia siku kabisa, yaani unanichefua. Naomba uende. Naomba utoke dada. Nenda dada. No. Mkihalali, mkihalali. Mkihalali unamjua wewe. Chefuliana siku tu.
Mke wangu. Mke wangu. Tatizo nini mke wangu? Unaumwa? Sasa unalia nini? Ah, okay. Nakumbuka sasa kuachia hela.
Kwa nini unanifanya hivi lakini? Kwa nini unanifanya hivi nakuuliza?
Kuchelewa kurudi kazini ama vipi?
Ina maana una mke mwingine zaidi yangu, si ndio?
Unaweza kusikiza maneno ya watu. Sema
Nimeanza kusikiza maneno ya watu vipi? Wakati hapa basi kaja shemeji yako kaja kukuulizia.
shemeji yangu.
Ndio.
Bim?
Usinifanye punguani kama mimi sina akili. Huyo mimi namuelewa. Kuna siku nyingine nilishakuambia maneno kama nakwambia leo.
Unajua mke wangu, usipokuwa makini ndoa itaharibika. Bado ni mapema na nakuhitaji mke wangu. Nakumbuka harusi yetu. Narudi kazini mwenzako nikasikia kiasi hicho kile. Baby, come on. Please. Nakupenda mke wangu. Mke wangu nakupenda mmeo, kwa nini unataka kunisikiliza? Twende. Come on. Come on. Come on. Come on, honey. Thank you.
Hapo sio unamkerakera hapo mi watu wako. Habari zako naomba malizie koko.
Si wazee wenzangu, toka warudi kutoka mjini wale vijana wangu, maanake ni baba mjini wamefanya kazi, maisha yalikuwa magumu, wakarudi hapa kwangu. Mwanangu amebadilika, amekuwa kiburi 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 kiburi, hauna amekuwa kiburi kabisa, sio yule ninayemjua mimi, Rau mwingine. Sasa nikaona nisifikie hatua mbaya bila kuita wazee wenzangu. Jamani, ndio hilo.
Hili ni ukweli, kwa sababu mama kanibadilikia. Zamani ilikuwa akiniona, ami shikamoo, ami shikamoo, hii fulana hii si kaniletea, lakini leo ananipita vup kama gari ambayo inakuwa na dereva kijana, hata kunisalimia kama baba yake.
Alafu kinachonisikitisha wazee wenzangu, yule bwana amemhangaikia, wamepanda mandege, wamekwenda mpaka kapona, wakumfanyia mambo haya kweli?
Ndio
Hata
mambo gani haya?
ashakumsimatusi wazee wenzangu, baba anamwacha ndani.
Hili ndiyo jambo baya.
Yaani kafikia kumfanyia udhaifu huo, fadhila zote hizo.
No.
Hivi unayemzungumzia hapa ni huyu Rao nimemjua mimi au masikio yangu?
Rau binti yangu, Rau binti yangu.
Lakini msisiri, Hili nakwambia si tupu hapa, kuna mkono wa mtu. Ni lazima haya masuala tuyakalie kitako, tuyaangalie.
Na mimi naungana mkono na wewe. Kuna siku moja bwana niko hapa ndani, basi akaja mzee yule rafiki yako
Ndio. Yupi?
yule bwana mmoja tulopakana naye shamba upande huu, nani yule bwana?
Huku upande wa kusini.
Huyu mzee
Ulanda.
Ulande wa
Kulikoni?
kaja nitukana, uchawi wako tutaona, upite juu, mtoto wako umempasua macho mkeo.
Mchawi umekuwa wewe.
Kama mchawi
Mimi yule nina wasiwasi naye ndo alomloga mwanangu.
hapa, kama si ushirikina wa choyo, kwa sababu wamemwona mtoto huyu ilikuwa ni kipofu, sasa kawa na macho anaona.
Na furaha yao.
Kama kaona, furaha yao ni kukuona msisiri unadeleleka, huna mtoto, ulikufiwa ni mke hapa na mtoto huna.
Tena kinachonitia aibu wazee wenzangu, yule mama akashughulikiwa macho na huyu bwana mpaka kapona, lakini mambo anayefanya ndivyo sivyo. Haya
Leo yule yule aliyomfadhili anamfanyia vituko kama hivi.
ndio hivi ninavyomwambiana. Haya, nifanyeje jamani?
Sasa mimi cha kukuongezea, kama we ni mwenzangu, hata kama ilikuwa mtoto wangu alitudanganya mimi na wewe, ili amue akataka yaache amalize, lakini sasa mimi nataka tushirikiane, twende tukazunguke mbuyu. Hili ni kubwa.
Nimewasikia wazee wenzangu, naomba ushirikiano wenu.
Bwana wataka utakalo sasa.
Mimi nataka yule binti yangu
Hey.
atulie, awe na huyu mwenzake anamsaidia, maanake huyu mwenzake anampenda, na wakati wanamsaidia walikuwa Dar es Salaam.
Hey. Hey. Barabara. Hey. Barabara siki.
Hivi sasa wakawa wamerudi nyumbani kwangu.
Hey.
Sasa mwanangu yule ameomba taraka pale nyumbani kwangu, mimi sikupenda. Sasa nimewapata rafiki yangu Bwana Mwinyi, wakanishauri nije kwako, wamenielekeza wao.
Hey. Sikiliza mkurongeni.
Haya
Mtakapotekeleza mkazi hata kazi ukarudi kwa Mtwana ndio ikawa kama zamani, utanipanga nini
basi, wewe wangu bwana, wote sisi ni Wapemba, nisaidie bwana.
wewe? Asema kazi isiyo kitu wangogo na mie sitende nitendapo nigeuke ng'ombe niyotende ipo mwenye kazi kazi inakwisha tupe kinua kama mwenye kazi kazi inakwisha.
Tupe kinua mgongo tupe. Tupe kinua mgongo tupe.
Sikiliza Mtwana, nataka itendelekeza kazi ya kweu na kweu na ya kazi hiyo utarudi kwa Mtwana, itakuwa kama zamani. Lakini ninapokuambia uje unipange njano wa kweu na kweu na mifarasi 20 na ule msokota lemba mweusi. Je, kushakubao
Ufahamu mzee alipokuambia? Anakwambia apate chano iliyotimilia na mifarasi miwili ambao ni majogoo mawili hayo, ndio na mbang'a kichwa ule nzonga sokota lemba mweusi sisi kitambaa cheusi sisi apate ambao kusokota lemba ni kitambaa cheusi sisi kichwani.
msokota lemba mweusi
Tayari.
Uko tayari?
ushakubao, ushakubao. Twende zetu nini kwa
Nyumba moja haikali wawili.
ndalala kwa watoto sabawe saba saba mwana wa kijiji saba saba usifanye kazi la saba saba uko kwenu wapewaniwe saba saba sambari na babarani saba saba.
Saba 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 saba
Sikiliza mkurongejwana hakama kushakubao leo yake mwaje
Leo mwa pili, mwa tatu, mwa nne, mwa tano, mwa sita, mwa saba, mwa nane, mwa tisa, mwa 10, mwa pili uje kumpange mchano wake.
leo mwapili bwana wangu bwana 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 wa bwana mwapili mwapili kama leo Uje nikupeleke makaeni. Sasa sikiliza. Tukazunguke ule wake maje ule kule wakaeni.
Mbuyu.
Bwana wa bwana we barabara.
Akupeleke huko Makaeni kuna mbuyu mzungunke.
Tukishatekeleza hayo basi kama mjakazi wewe rudi kwa mtwana, basi mie chukua kile kipele kile njoo nikate mpaka ya mahuruma yangu haya. Ushasikiliza eh? Tushakubaliana. Hakuna kisengoleo, hakuna kibele na kinyume. Waga nao.
Mimi nishakubali.
Waga nao.
Unaona nao.
Wasikonana.
Au kufunana.
Haya.
Ah. Sawa.
Hai wala lienda zako eh. Nenda zako eh.
Ah.
Kwaheri eh. Ah, wala basi hapana ta kile dota nkudota.
Ah, huko tu anatulia tu. Huko tu.
Hey. Halijafanya utomvu.
Ah, utombo ah.
Eh?
Kalipungua leo hilo.
Eh?
Ah.
Hayo keza huko basi.
Haya.
Atwala huo. Eh, atakaunyoa bantwana.
Atakaona. Ah, atakonyoa.
Fanya kazi. Huo.
Tena.
Huo. Tena yule kibiobe wala. Kweli ne.
Ah.
Kweli ne.
Hai sana sana. Karibu sana.
Jo jo jo. Sela wale kwa sela wale wana vita mimi ndio kwa tarifa kwa Eh, kuna habari gani?
Sawa. Sawa. Ah, habari yangu kwa hapa na kama ni kwa yamemalizika.
Eh.
Na
Hakuna kisongoleo.
hakuna kisongole chochote kilichokuwa hapa.
Sikiliza kurogetwa.
Na
Kama watu wapilizwa. Atendelekeze. Akishatendelekeza mjakazi Suguru na Ntwana Suguru. Watakwenda na kwambia mjakazi atamkumacha. Bwana. Lakini atendelekeze. Kwa heri.
Sikilize hayo ulioambiwa uyatekeleze. Uonja kazi na utukuru utakwatela watu watembea sa mkono juu watembea, lakini uyatekeleze hayo.
Eh.
Haya, kashakuba huyo.
Kwa heri.
Haya, karibu karibu. Ah,
Tawi waganga nyitawire tawi waganga tunagia kilingeni sieta tawi waganga tawire tawi nyi waganga we tawire tawi waganga tunagia kilingeni we tawi ewe muwele oya we ewe muwele we oya we na mganga nasema muwele we oya we na mganga nasema muwele wangu we oya we na mganga nasema muwe oya we na mganga nasema muwele wangu we oya we na mganga ewe muwele wangu we oya we na mganga ewe muwele wangu mganga ewe muwele wangu we na mganga nasema muwele wangu we oya we oya we na Sema muelewe. Kaa kitako mama. Kaa kitako. Kaa kitako. Muelewe boya we na minganga. Wangu we boya we na minganga. Nasema muelewe wangu we boya we na minganga. Nasema muelewe wangu we boya we na minganga. Ewe muelewe wangu we boya we na minganga. Ewe muelewe boya we na minganga. Nasema muelewe boya we na minganga. Nasema muelewe boya we na minganga. Nasema muelewe wangu we boya we na minganga. Nasema muelewe wangu we boya we na minganga. Nasema muelewe boya we na minganga. Nasema muelewe wangu we boya we na minganga. Nasema muelewe wangu we boya we na minganga. Nasema muelewe boya we. Nasema muelewe.
Vipi? Sikia machofu sana unajua.
Basi kapumzike ndani.
Ah, hapana mke wangu bwana. Nasikia niko na wewe hapa najisikia faraja, alafu nikapumzike nikuache peke yako hapa. Ah. Shamsi. Shamsi. Kamari.
Ebi.
Kuna kitu hapa mkosa.
Ebi.
Mkosa.
Ebi.
Naam.
Nani?
Ah. Shamsi.
Kuna nini?
Bwana kuna tatizo nini jamani? Ah. Hilo kosa moja tu jamani. Kwa nini mmepiga?
Matatizo gani? Ha? Ebi.
Au sababu ya kumnyang'anya mume? Ndio hivyo.
Niko wapi?
Hey.
Ha?
Tuko nyumbani mke. Tuko nyumbani, tuko nyumbani.
Nani mkeo?
Tulia.
Na wewe ni nani?
Mimi si mmeo. Hebu tulia. Tulia tulia. Wewe mimi ndo mmeo.
Na wewe ni nani?
Sasa nini?
Hapana mimi. Hapana.
Hebu tulia hapa. Hebu tulia.
Hapana si
Osmani gani Osmani? Osmani nimekuoa mimi. Hapo niko hapa. Mke wangu. Mke wangu.
Ndugu yangu, Mungu ana mitihani lakini
Ndio hivyo ndugu yangu, na ndio maana naambiwaje kwamba lazima una subra. Usifanye maamuzi tu. Kuna wenzako kama wewe wanafikia mpaka kujiua kwa sababu ya matatizo tu. Sasa unamkomoa nani?
yani ndugu yangu nakwambia kama anapata mtu mwingine matatizo tofauti na mimi, haya matatizo ninayopata mimi haya. Ah.
Athmani kishemeji yule.
Eh?
Yule.
Ndio mwenyewe huyu. Rau mke wangu, Rau. Rau mke wangu vipi? Kuna nini? Eh? Hebu nisaidie mkamate, mkamate, mzuie, mzuie, okota, okota vitu vyako. Okota. Tuondoke nyumbani, twende, twende, mchukue twende zetu nyumbani.
Ah. Oh. Ah. Mke wangu, Rau, mke wangu. Mke wangu, Rau. Rau.